Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hali gani Mwanachomoza TV, langu jina ni Kalungu Psychomotive, mtaalamu na mbobezi wa masuala mazima ya afya ya akili. Leo nataka nizungumzie kuhusu dalili za sonona. Sonona au depression. Zipo nyingi sana ila nitagusia chache kwa sababu nina uhakika hata wewe unaweza ukawa unafikwa na dalili hizi pasipo kujua. Nisikilize kwa makini sana. Sonona ni mojawapo ya tatizo la kisaikolojia ambalo linawapelekea watu wengi sana kuweza kupoteza hamu ya kuendelea kuishi. Sasa usiponisikiza kwa makini, unaweza usielewe na mwisho wa siku ukafikwa na changamoto kubwa ambayo inaweza kagharimu maisha yako au ikagharimu fedha nyingi sana kuweza kujitibia. Sasa hizi ndio ishara za sonona. Sonona ipo katika levels tofauti tofauti. Sawa eh? Kuna postpartum depression, kuna depression, kuna chronic depression na kuna aina tofauti tofauti. Sasa nataka nizungumzie tu ishara zile ambazo zinaweza zikakukuta au kukukumba pale ambapo unapokuwa upo katika majukumu yako au hali yako ya kuishi katika kila siku iitwapo leo. Ishara ya kwanza, sonona inaweza ikapunguza hamasa ya kushiriki tendo la ndoa. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unatamani sana kushiriki tendo la ndoa na mwenza wako, unaweza ukajikuta ile hamu inapungua na inapotea kabisa, na kujikuta haupendi au hautamani kabisa, na pengine unaweza usione maana yoyote ya kuweza kushiriki kwa kitendo na kujitenga naye mbali kabisa. Lakini pia ishara ya pili, sonona inaweza kukufanya wewe upoteze appetite ya kula. Ulikuwa ni mtu ambaye unapenda sana kula, lakini ukashangaa hamu ya kula inakata siku baada ya siku, na mwili wako na afya yako inadhoofika na hujali chochote kuhusu wewe. Hiyo ni ishara ngapi? Ya pili. Ishara ya tatu, sonona inaweza ikapelekea wewe kuweza kupoteza uwezo wako wa kufanya kazi vizuri. Ile working performance huwa inashuka kama ni mtu ambaye umeajiriwa kazini au pengine wewe mwenyewe kwa majukumu yako kila siku, unaweza ukajikuta ile performance uliyokuwa nayo ya kufanya kazi masaa 6 mfululizo bila kupumzika inapungua. Unaanza kufanya kazi saa moja au pengine nusu saa na umechoka. Unashangaa kila ukijaribu kujivuta hauwezi kufanya kitu. Hii ni mojawapo pia ya dalili ya sonona. Kwa hiyo ukiona kama pengine wewe ulikuwa unafanya kazi kwa kujituma na kujitoa kweli kweli, alafu mara ghafla binivu vap, unashangaa ule msukumo haupo tena kama mwanzo, basi ujue moja kwa moja kwamba wewe una sonona. Na kama pengine labda unaishi na mtu wa namna hii ambaye mwanzo alikuwa anajituma sana, lakini sasa hivi ule mwamko umepungua, manake ujue kabisa kwamba kuna kitu hakipo sawa, anahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue moja kwa moja kuna mtu anahitaji msaada hapo. Lakini pia ishara nyingine ya kwamba wewe unasumbuliwa na sonona ni kwamba unakuwa na changamoto ya kujikataa. Self rejection, unakuwa ni mtu ambaye haujikubali tena, haujitaki ilivyo ulivyo, hauogi, hauvai vizuri, haupaki mafuta. Kuna baadhi ya mambo unakuwa huyafanyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu unakuwa unaona hayana maana tena kwako. Kwa hiyo sonona inaweza kumfanya mtu aweze kuwa na ile self rejection mentality, kujichukia, yani haujali, you don't care, haunyoi nywele, haunyoi ndevu kama ni mwanaume, kama ni mwanamke haukati kucha, kama yani haujali chochote, yani you don't maintain those hygienes, body hygienes, yani haujali unapolala, haujali unachovaa na haujali jinsi ulivyo, you don't care, unakuwa ni disminder. Umeona? Kwa hiyo ukiona umefikia hiyo level, haujali chochote, haupigi mswaki, haufanyi nini, wewe moja kwa moja una changamoto ya sonona. Au kama kuna mtu yupo katika hali hiyo, moja kwa moja ujue kabisa kwamba huyu mtu ana changamoto ya sonona, anahitaji kusaidiwa, la sivyo anakoelekea ni kubaya. Kwa hiyo ukiona hiyo ishara ya mtu ameanza kuwa disminder kwenye kila kitu, basi umsaidie moja kwa moja, na kama ikiwa ni wewe mwenyewe, basi mtafute mtaalamu wa akili aweze kusaidia moja kwa moja. Mwisho nitataja namba yangu ya simu ili uweze kuwasiliana na mimi nikusaidie. Lakini pia kama endapo ilikuwa ni mtu ambaye unapenda kufanya usafi ndani kwako, ndani kunaanza kuwa ovyo ovyo, haupangilii vitu, nguo zimerushwa rushwa huko, ulikuwa ni mtu ambaye ni organized, alafu unashangaa ghafla binivu you are not organized. Yani unakuwa unajivuta vuta, yani hata kuna kufanya vitu vyako unajivuta vuta kufanya vitu, yani hauna yani hamasa, yani wewe unahitaji sana pia msaada wa kisaikolojia, kwa sababu unakoelekea pia ni kubaya. Kwa sababu Kadri siku zinavyozidi kwenda utakuja kutengeneza matatizo mengi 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 ambayo yatahitaji utumie gharama kubwa kuweza kuyatatua. Lakini pia jambo lingine la msingi ambalo ni ishara ya wewe kuwa na sonona ni ile hali ya mtu kujitengatenga. Kama wewe ulikuwa unapenda sana kuweza kukaa na familia yako, kukaa na marafiki, kukaa na nani, lakini ghafla binivu ukaanza kuwa unajitenga, tabia ya kujitenga. Watu wamekuja wako sebleni, wewe uko chumbani. Watu wamekaa wanakusubiria, wewe uko unasubiria unajivutavuta. Kama ukiona tabia yako ya kujitengatenga inazidi, manake ujue kabisa moja kwa moja wewe una shida ya sonona. Au kama kuna mtu anajitengatenga sana, ujue moja kwa moja kwamba huyu mtu anaweza akawa either ni introvert au ana sonona. Unaweza kawa ni introverted lakini pia unaweza kawa na sonona. Kwa hiyo kama unajitengatenga sana na hutaki kuchangamana na watu, kuna kitu unakificha, kwa sababu sonona huwa ina dark side. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa anafikiria kuhusu yeye mwenyewe binafsi na anajiwazia wazia yeye tu, na pengine hataki kuwa mzigo kwa wengine. Kwa hiyo anajitenga ili kuepusha ile sintofahamu kwamba nikiwa huku waone kama anahitaji msaada. Anakuwa hataki kuhurumiwa. Hataki kuhurumiwa. Hichi pia ni kitu mojawapo ambacho watu wenye sonona huwa wanakutana nacho. Kwa hiyo kwanza anaweza kashangaa unavyomletea pengine mtaalamu wa afya aweze kumfanyia diagnosis au prognosis. Anakwambia mimi siumwi, mimi ni mzima. Ninyi mnahisi mimi naumwa, lakini mimi ni mzima, niko poa. Ni nyinyi tu wasiwasi wenu. Lakini ukweli ni kwamba unakuwa unahitaji kusaidiwa, na pengine labda huyo mtu ambaye unakuwa na hiyo hali anakuwa anahitaji msaada, sema tu anakuwa anashindwa kuweza kuwasilisha moja kwa moja hisia zake kwa sababu ya vile ambavyo anavyokuwa anajiona kama ni mzima, kwa sababu pia kuna changamoto ya mtu kuweza kuwa na tatizo la kukataa kuwa na changamoto ya akili, asonosia. Mimi siumwi, mimi ni mzima, niko poa, niko vizuri, lakini mwisho wa siku nakuta ana changamoto na hiyo changamoto inamtesa kweli kweli. Lakini pia kitu kingine au ishara nyingine ya kwamba mtu anakuwa na sonona ni ile hali ya mtu kupunguza mahusiano na watu ambao amewazoea. Inaweza kuwa ni familia pia. Ukiachilia mbali kujitenga sana jumuiya na marafiki na sehemu za kazi na nini, inaweza kuwa ni familia, hataki kuzungumza na mama, hataki kuzungumza na baba, hataki kuzungumza na nani. Watu wa familia yake anaanza pia kujitenga nao kwa kutokutaka kuzungumza nao kabisa. Anakuwa anajifungia chumbani tu, anakaa mwenyewe kwenye giza, tena chumba chenye giza. Sasa unajua kukaa kuna chumba chenye giza kwa muda mrefu au chumba ambacho hakina hewa ya kutosha, unaweza ukakutwa au kukumbana na changamoto ya hypoxia, insufficient oxygen. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa mtu ambaye anapenda kujifungia chumbani, kama unaishi naye uelewe ya kwamba huyu mtu anahitaji msaada wa haraka sana kuweza kusaidiwa. Na kama ni wewe pia unapenda kukaa ndani peke yako kwa muda mrefu bila kupata wasiwasi wowote, maana yake ni kwamba wewe pia unahitaji msaada, kwa sababu hiyo pia ni mojawapo ya ishara ya sonona. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo unanisikiliza ukafanyia kazi haya. Lakini pia ishara nyingine kwamba wewe unaumwa na sonona au una changamoto ya sonona au ishara ya sonona, wewe unakuwa unawaza kujiuaua, kujidhurudhuru kila wakati. Yani you are intending to harm yourself. You think of suicide. Unakuwa ni mtu ambaye unajaribu sana kuwaza kujiua, kuondoka katika uso wa dunia kwa sababu unahisi kama pengine maisha hayana maana kwako na hauhisi ladha yoyote. And this is very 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 big challenge, kwa sababu watu wengi sana ambao wanafikwa na sonona, asilimia kubwa wengi waliwahi kusitisha maisha yao, na mwisho wa siku kuna baadhi yao ambao haikufanikiwa, kwa hiyo wakajikuta wanaishi tena na tena. Kwa hiyo kila mtu ambaye aliweza ku attempt suicide ni mtu ambaye alikuwa na depression mara nyingi, kwa sababu unakuwa depressed kiasi kwamba wanakosa sasa majibu ya maswali yao. Kwa hiyo ukiona mtu amebadilika, hayupo vile alivyokuwa mwanzo, you need to help him. Na ukihisi umebadilika, haupo ulivyokuwa mwanzo, you need to find help. Kuna wakati mwingine inabidi ujifunze kujisaidia wewe kama wewe. Kama kuna vitu vingine unafanya, manake pia hata akili yako inahitaji wakati mwingine mtu sahihi wa kuzungumza naye. Not every person is able to talk to you or to make you talk or speak what is disturbing you. Kwa kuna watu maalum kabisa, specialist ambao wapo kwa ajili ya kusaidia wewe kuzungumza na kumwaga hisia za moyo wako na kuweza kutibu changamoto zako za akili na kukufanya uweze kujisikia vizuri, kwa sababu otherwise unaweza ukatengeneza tatizo sugu na kesho na kesho kutwa kugharimu kutumia dawa na dual therapy, ukajikuta you are engaging yourself in a very big challenge, and while you are facing financial issues, mambo yanaweza kaenda mrama na ukajikuta sasa unakuwa na hali mbaya zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukachukua hatua na tahadhari mapema kabla mambo hayajawa makubwa zaidi. Lakini pia jambo la msingi kuliko yote ni kwamba Wewe ambaye unafikwa na sonona, kuna uwezekano wa kuweza kusaidika mapema kama endapo utafanyia kazi haya ninayozungumza, kwa kuweza kumuona mtaalamu wa afya akili au kutembelea kituo chochote cha afya na kwenda kuulizia huduma ya ushauri ili uweze kusaidiwa mapema. Manake sonona ukiwahi inaweza kusaidika mapema kabisa, kwa sababu ina tabia ya kuweza kunyemelea taratibu taratibu, tengeneza usugu siku baada ya siku na kutengeneza matatizo makubwa na makubwa zaidi. Kwa hiyo ni vyema au ni vizuri kama endapo utajitahidi sana kuifanyia kazi au kuitatua mapema kabla haijafikia katika kiwango kikubwa. Naitwa Kalungu Psychomotive. Follow Instagram Chomoza News, ni follow pia Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza ukanipigia kwa namba ya simu 0755 25 60 39 ili uweze kupata ushauri kutoka kwangu na vitabu vya afya ya akili, Ujuzi Watu, Love Formula na vingine vingi ambavyo vinaweza vikayabadili maisha yako na kufanya uwe katika nafasi nzuri. Sina la ziada kufikia mpaka hapo, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa hapa Chomozani. Kwa heri.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.